Tusonge mbele na taarifa ambayo inafungamana na hiyo ni kwamba siku moja tu baada ya Rais William Ruto kukutana na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta nyumbani kwake kijijini Gatundu katika kaunti ya Kiambu, baraza la wazee la Agikuyu limepongeza hatua hiyo. Lakini wazee hao wanasema kwamba mkutano huo utasaidia pakubwa taifa kwa kudumisha amani. Vilevile wanasema wawili hao wako huru kukutana kwa maslahi ya nchi. Aidha, wamesisitiza haja ya kumuunga mkono naibu rais wa sasa, wakisema kwamba hali hiyo italiunganisha taifa na mlima kwa ujumla.
Kuongea maneno mengine inaweza haribu hii Kenya yetu, hata pengine tuwe kama Somali na tunaogopa kama wazee. Kwa hiyo tunataka kuwaelezea sisi kama wazee, na tumeona akina wengi wakiongea, ni vizuri hata wengine tuwataje, akina Joho, akina Junet, akina Gachagua, akina wale wengine wote, wajue hii nchi ni yetu, na hii nchi ikiharibika wote tutaharibikia hapa.
As elders, our advice to our community is this, that the Gikuyu must not repeat the political mistakes of 2022, which has created the current stalemate between the public, the voters, and the elected leaders.
Mtazamaji.